Naam, karibu tena mtazamaji. Kwanza kabisa tujiliwaze kidogo, ambapo kwenye makala ya Mirindimo, Naibu Rais William Ruto amemtaja mwaniaji urais wa Azimio Raila Odinga kuwa muoga baada ya kususia kumenyana naye kwenye mjadala wa urais Jumanne wiki hii. Naye Rais Uhuru Kenyatta akibua sarakasi kwa kuzima moto wa siasa za hasla. Nampisha Victor Mulama na makala yapendayo ya Mirindimo.
Imekuwa wiki ya shughuli tele zikiwamo densi motomoto. Vivi hivi mzee Tinga anavyocheza ndivyo alivyocheza na hisia za Wakenya baada ya kuresist mjadala.
Kwa hiyo mimi nimesema tutaonana jamaa yule kwa debe, hapana kwenda kuongea na yeye.
Si ule mzee wa kitendawili amehepa?
Iwapo debate nyingine inaweza kupangwa, just maybe, ungependa Raila aje kujibu nini?
Mimi nakungojea kwa debate, kwa sababu Wakenya wanataka kujua hii TB na Tialala ni kitu gani.
TBM ni kupambana na ufisadi na Tialala ni kuweka yeye kwa jela baada ya tarehe 9.
Hayai, Hasla, tuambie kwa kipole, unaonaje?
Vile mimi ninaona hawa majamaa wametoroka kwa debate, hata kwa uchaguzi wanaweza kutoroka.
Sisi hatuwezi kuogopa wewe bwana. Wewe ni nani tuogope wewe? Tuogope nani? Wewe na nani? Wewe ni nani?
Kunaitwa kujiamini. Hadi wafuasi wa baba hawana time ya kudhani Jakom anaweza kushindwa hata baada ya kuhepa debate.
I don't want to preempt Baba losing, because that amounts to, Article 42A of the Penal Code, the treason, just preempting the Baba losing, that's treason, my friend.
We
Raila ni project ya Azimio. Mwenye Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hata wakienda mkutano hivi sasa, chama ndio anaongoza mkutano. Raila akitaka kuongea anainua mkono.
Ningewaomba tu kwa heshima, kuna mzee mwingine ambaye anatembea.
Kule mitaani anaitwa Uhunye.
Usiwe mtu ule wa kutuambia ya kwamba nchi ya Kenya hakuna wajinga, wajinga waliisha, alafu wewe mwenyewe unatuongelesha kama wajinga.
Natumai unamzungumzia huyu rafiki wako wa kumi kumi. Tumsikie.
Nyinyi mnakubali? Sisi tunawaambia, my friends, wajinga waliisha Kenya.
Uhunye, kwa hizi baibai zako kwa Wakenya, una ombi gani?
Ningewaomba tu kwa heshima, kuna mzee mwingine ambaye anatembea hata akiwa mzee, uzee sio ugonjwa.
Ala, mbona unataja uzee nawe?
Amtafuti mtu mnapatia kazi ati aende akakimbie marathon. Tuko na Kipchoge, Kipchoge atakimbia mbio, eh?
Sasa wewe haushindani na mimi, si uache tu mimi nishindane na huyu mtu ya kitendawili. Sasa tunapingana nini?
Hayo 9, 10. Mwanahabari wetu Willy Lusige aliombwa change ya shilingi 1000 akiwa site
Wakati huo huo, viongozi mbalimbali kutoka wacha nimalize kwanza.
Kenya. Mimi ni Victor Mulama.
Haya, mtazamaji wanaotazama kupitia